Sasa unafanya kazi hata kama hujaapishwa.
Haki yetu! Naibu wa chifu.
Ambaye walituahidi ya kwamba haki itatendeka kwa walio wajane na walio wanyonge.
Yes.
Ninasikitika sana, tumesomewa ya kwamba mtoto aliyepata maksi 75 hajapewa nafasi yake.
Yes.
Kwa hivyo nataka kusema hivi, mwenye alimpea hiyo nafasi akae chonjo.
Yes.
Akiingiza watu wengine ambayo hawakupita mtihani, natangaza hivi.
Yes.
Hata tutawala.
Yes.
Na hata tutawala.
Yes.
Na hakuna siku tutaenda ofisini hiyo.
Yes.
Sisi watu wa Chevini, watu wa Miendo, watu wa Matisi, watu wa Bokoli.
Yes.
Tunataka haki itendeke.
Yes.
Na vile president wetu alisema hataki ufisadi.
Yes.
Tunataka kujua president ana announce ukweli ama anasema chini chini.
Yes.
Wewe Ruto, kama ulisema ufisadi hakuna, tunataka kuona ya kwamba huyu mtu ambaye amewekwa ofisini ametolewa kwa siku 7.
Yes. Yes.
Otherwise, hatuendi kumvutia.
Kulikuwa na interviews za sub chief, nafasi ambayo tulikuwa tunategemea sana na tunaingoja kwa hamu na gamu. Interviews zilifanyika na tulikuwa tumekaa muda wa mwaka mmoja bila kuona matokeo, jambo ambalo lilianza kututia kiwewe. Ikabidi wengine tuanze kutafuta ni kwa nini hatujapata kupewa naibu wa chifu katika eneo hili. Interviews zilifanywa na ukiangalia katika ripoti ambazo nimeshika hapa zinaashiria matokeo ya interview yaliyotokea katika sublocation yetu ya Miendo. Jambo la kusikitisha, ukiangalia vile matokeo yalikuwa, kulikuwa na watu watatu waliofaulu katika nafasi za kwanza tatu. Kwa nafasi ya kwanza, ukiangalia ripoti yangu inaonyesha mmoja wetu anaitwa Stangi Franklin Wanjala, mwingine wa pili anaitwa Linet Nafula Kiberenge na watatu Hosea Wamalwa Wekesa. Ukifuatilia hii ripoti ya matokeo hadi mwisho, ukiangalia matokeo walisema, "I recommend Mr. Stangi Franklin Wanjala to the position of the Assistant Chief Miendo Sublocation as he performed very well during the interview. He demonstrated leadership and a good grasp of issues affecting the sublocation." Hiyo ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 10 2023. Kutokea muda huo hadi sasa hajapata barua yake kama naibu wa chifu. Kwa mshangao wetu tumepewa mtu mwingine aliyeibuka kama nambari ya tatu. Swala hili mara ya kwanza nilipopata hii ripoti nilichukua hatua ya kwanza, nikawakilisha ripoti, complaint yangu kwa ofisi ya Public Service Commission.
Yes.
Niliwasilisha kutumia lawyer wangu. Niko na barua hapa yenye niliwasilisha. This is a copy of the letter yenye niliwasilisha kucomplain. Na niliwauliza wakati haya mambo yanaendelea, wao ndo wamepewa jukumu la kuajiri na kufuta employees. Wao walikuwa wapi jambo kama hili likiendelea?
Yes.
Sasa nimeandika barua kwa Public Service Commission, nataka watujibu, watuletee maelezo kamili kwa nini mtu anaweza ibuka namba 1 katika interview na mwingine akapewa nafasi.
Yes.
Hiyo ndio swala la kwanza. Ukiangalia katika barua ingine ambayo nimeandika, nimeandika barua ingine to the EACC. EACC nimeandika ku complain about a corruption case that imekuwa witnessed within Miendo sublocation and Matisi sublocation. Nimewaandikia kuwauliza watume bodi itakayokuja kufanya uchunguzi na yule atapatikana na hatia kwa kushirikiana kwa kitendo kile achukuliwe hatua kali sana.
Yes.
Sisi hatutakaa hapa tukiona wale wenye wako wamepewa ofisi kubwa kututumikia sisi, instead ya kututumikia sisi wanatunyanyasa sisi. Yes. Sisi hatuna ubaya na ule mwenzetu kupewa ile nafasi, lakini tulitaka kujua kwa nini huyu amekuwa nambari 1, mwingine amekuwa nambari 2 na watatu akapewa hiyo nafasi. Tulipotembelea huyu wetu wa nambari 1, kumuuliza, Kwa maybe alikataa ile nafasi.
Si anajulikana? Sisi tumesema huyo ndio kiongozi ambaye sisi tunaona kwa ofisi atufanyie kazi kwa sababu tunamjua na huyo ndio mtu wetu, lakini hatutaki mtu kutuletea bwenyenye ingine ambaye sisi hatujui, na yeye ambaye ndiye aliyoshinda. Na sisi tunasema sisi tuko tayari na tunasema tumewapea muda, hivi karibuni msipofuatilia hii maneno yetu ambayo tunalilia, kwa sababu ni haki ya nani? Haki yetu, kwa sababu tunataka kiongozi mzuri na tumemupata na amefanyiwa interview kila mahali, ako sawa. Ama nini, wananchi wa Miendo? Muko tayari kufanya na yeye? Sisi tuko tayari na tutasema tutaambatana na yeye omundu hu omundu.
Wajua maandamano huchukuangi muda, unakujanga pia kabla hata chifu apige. Mnaenda tu kwa
Haki yetu, naibu wa chifu.